Gavana wa Benki Kuu ya Tanzania Emmanuel Tutuba amekiri Benki Kuu inaendelea na mchakato wa kuziondoa fedha kuanzia noti na sarafu za toleo la mwaka 1995 hadi mwaka 2003, ikiwemo noti ya shilingi 500 ya mwaka 2010, jambo ambalo linatekelezwa kwa mujibu wa sheria. Ameweka wazi mchakato mzima wa kuondoa fedha hizo kufuatia changamoto ya baadhi ya watu kutokubali kuzipokea noti hizo wakidai siyo halali. Ufafanuzi huo ameutoa katika mahafali ya tatu ya chuo cha Benki Kuu ya Tanzania BOT iliyofanyika jijini Mwanza leo hii.
Tunaondosha kwa sababu hizo wakati zinaondolewa au wakati tunaendelea kuchapisha currency nyingine, tulitoa notification kwamba zitatumika zote kwa pamoja kwenye soko. Sasa pamejitokeza changamoto, baadhi ya watu wakipelekewa zile za zamani wanazikataa, wanasema sio halali. Lakini ili zisiwe halali kuna utaratibu wa kisheria wa kuzihamisha. Kwa hiyo ukisoma kwenye sheria ya Benki Kuu ile section 26, Benki Kuu dhamana ya kuchapisha na kusambaza fedha ambazo ndo zitakuwa fedha halali kwa malipo ndani ya nchi. Fedha hizo zinaitwa shilingi ya Tanzania. Sasa kwa sababu utakumbuka mfano wakati zinatoka zile coins, Benki Kuu ilitoa tangazo kwamba tutatumia pamoja coin zitaenda sambamba na noti. Kwa hiyo zimeendelea kutumika hivyo. Sasa hivi tukipata zile noti zinakuwa zimechakaa sana, lakini bahati mbaya kuna wengine wakipelekewa noti ya shilingi 500 kama anataka kununua bidhaa wanazikataa kule mtaani, wanasema hii sio fedha halali, lakini tulikuwa hatujaifuta kisheria. Kwa hiyo kwa dhamana niliyopewa ndio maana nilitoa lile tangazo, lakini tufahamu kwamba lile tangazo tumeeleza kabisa kwamba zoezi rasmi la kurejesha hizo fedha litaanza tarehe 6 Januari 2025 na litahitimishwa tarehe 6 mwezi April, yani mwezi wa 4 2025. Kwa hiyo tutakuwa na siku 90 za kuhitimisha zoezi hilo. Lakini ikifika sasa tarehe 6 mwezi wa 4 2025, pale kwenye notice nimetoa kwamba fedha hizo hazitakuwa tena halali kwa malipo yote ya bidhaa au huduma, au hata kama ni kujiwekea deposit, hazitakubalika. Kwa hiyo kwa yeyote mwenye fedha hizo ambazo tumezitolea tangazo kuanzia toleo la mwaka 1985 mpaka 2003 kwa matoleo yote ya shilingi 20. Nakumbuka zile shilingi 20 zilikuwa na sura ya Mzee Mwinyi, shilingi 500, shilingi 1000, shilingi 2000, ikiwepo shilingi 5000 ile ya blue, na nyingine ikaja kama zambarau pamoja na shilingi 10,000, ilikuwa 10,000 ile ya zambarau. Yote hayo tunayaondosha kisheria. Lakini wakati huo kwenye toleo la mwaka 2010 tunachoondosha ni ile shilingi 500 ya noti. Kwa maana hiyo kwamba fedha nyingine zote zilizopo kwa toleo la mwaka 2010 ambalo kwa mwaka 2010 ni hili toleo sasa za fedha tunazotumia sasa hivi za shilingi 1000 ile yenye picha ya Baba wa Taifa, shilingi 2000 yenye picha ile ya Simba, shilingi 5000 yenye twiga, shilingi 10,000 yenye tembo. Zile zote zinaendelea kutumika kama kawaida. Maana kuna wengine wameanza kupotosha kwamba tunaondosha zote. Hapana, hizi nyingine zitaendelea kutumika kama kawaida. Kwa hiyo niendelee kutoa taarifa kwa umma kwamba zoezi hilo litaanza tarehe 6 mwezi wa kwanza mpaka tarehe 6 mwezi wa 4 mwaka kesho 2025.
Pamoja na hilo, washiriki wa mahafali haya wameasa wanafunzi wanaohitimu kuzingatia elimu walioipata katika kulitumikia taifa ipasavyo.
Ndugu zangu washiriki, nawasihi kuendelea kutumia elimu na ujuzi mlioupata kulitumikia taifa kwa weledi, uadilifu na uzalendo mkubwa. Mnapaswa muendelee kuwa kioo na tunda la Benki Kuu ya Tanzania.
Na hivyo mnao wajibu wa kuendelea kuwa mfano bora kwenye sekta ya fedha yenye uhaba wa watumishi katika maeneo mbalimbali. Kwa hiyo kuhitimu kwenu naamini kutaendelea kuongeza wataalamu katika sekta ya fedha nchini na itaendelea kuongeza waadilifu. Dhamira yetu sisi pamoja na chuo ni kwamba mlipofundishwa yale mliofundishwa, mkiendelea kuyatumia vizuri kwa kadri na viwango mlivyofundishwa, mtaleta mchango na mafanikio katika sekta yetu hii ya fedha. Hivyo sina budi kuendelea kuwahimiza mkae watu wa kujituma, wabunifu, wachapakazi, weledi, waadilifu, watu wenye ushirikiano. Naamini kwamba sekta hii ya fedha ikiendelea kupata watu wazuri kama nyie, tutapiga hatua kubwa sana kimaendeleo. Hivyo hatutarajii na wala hatutegemei kabisa kuona vijana wetu ambao wamehitimu kwenye chuo hiki kwamba mnaenda kufanya vitendo vya ukosefu wa uweledi au vitendo vya udokozi, wizi, udanganyifu, ubadhirifu, kuchochea mambo ya rushwa, kujiingiza kwenye utoaji wa mikopo ya michafu au mikopo chechefu, lakini pia na mikopo ya kausha damu. Naamini kwamba nyie mtakuwa mabalozi wema wa yale mliofundisha chuoni na mtatusaidia kama sekta ya fedha ili mkafanye kazi vizuri.
Hapa chuo cha Benki Kuu kinajivunia kukua kila kukicha, ikiwa ni hatua ya kupeperusha vyema bendera na maendeleo ya sekta ya fedha ndani na nje ya Tanzania.
Ni ongezeko la washiriki la asilimia 124 kwa mwaka 23/24 kutoka kozi 75 zilizokuwa na washiriki 1656 kwa mwaka wa fedha 22/23. Katika idadi hiyo ya wahudhuriaji katika kozi hizo tulipata wahudhuriaji 24 kutoka nchi za nje ambao walitoka nchi za Kenya, Uganda, South Sudan, Somalia, Burundi, Zambia, Zimbabwe, Botswana na Ghana. Ndio maana mgeni rasmi unaona baadhi ya nchi hizo zimetuma wawakilishi kwa kutambua mchango wa chuo chao.
Nichukue nafasi hii kuwapongeza wahitimu wote kama ambavyo leo mtahitimu. Naomba niwapongeze kwa uamuzi wenu wa kuchagua kusoma. Niwapongeze tena kwa kuamua kuchagua chuo hiki ambacho kwetu sisi Mwanza ni kielelezo. Chuo ambacho ni kizuri kitaifa na kimataifa, chuo ambacho kimetuheshimisha kitaifa na kimataifa. Naomba nitumie nafasi hii kuwapongeza wote ambao leo mtakwenda kuhitimu.
Mimi ni Kusaga Ungura wa News Update.